أحبك أنت في قلبي وفي روحي وفي جوفي، ونور هداية دوما يضيء على المدى دربي.
أحبك أنت في قلبي وفي روحي وفي جوفي، ونور هداية دوما يضيء على المدى دربي. وصوتك أنت ما أحلى، وفي سمعي هو الأغلى. إذا ما رن في أذني أجيد القول والفعل. وصوتك أنت ما أحلى، وفي سمعي هو الأغلى.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. Ndugu zangu, ikiwa bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa shahru Ramadhan, ikiwa leo au ni juma la tatu la mwezi mtukufu wa shahru Ramadhan, majuma matatu tumeyamaliza na leo tuko katika juma la pili la nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila aina ya sampuli za ibada ambazo kwamba ibada zenyewe ni zile ambazo kwamba zitakazoendesha maisha yetu kamili. Kwenye hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa katika Sahihaini, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsau lahu fi atharihi falyasil rahima. Hii ni hadithi moja inayotuonesha au inatufundisha moja katika ibada ambazo kwamba ndizo zinazoendesha maisha yetu.
Asubuhi, mchana mzima, wengine usiku mzima, tuko mbioni kuendesha maisha yetu. Lakini wajua kwamba maisha yako kuwa hayaendi vile unavyotaraji wewe. Wako wale ambao kwamba wana mishahara mikubwa mikubwa, lakini bado wanalia maisha ni magumu. Wale ambao kwamba wana maisha kamilifu wakitaraji katika kazi zao, pia nao wanalia. Imekuwa yule tajiri walia, wafanyaji kazi nao walia, jobless nao ndio analia zaidi. Leo tunataka kuzungumza moja katika matatizo ya maisha ya binadamu yanayomkumba. Kazi unayo nzuri, mshahara ulionao ni mzuri, wewe mwenyewe wakubali kwamba ule mshahara unaopata ni mzuri, kwa sababu umetaka mshahara unaotaka na kampuni inakupa mshahara unaotaka, kisha bado unalia matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'anul Karim katika Suratu Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amepitisha, iangalie na uitadabbar hii aya, isikize hii aya na uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi mbili. Aya ya kwanza ni waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Mwenyezi Mungu amepitisha ya kuwa yeye pekee Allah ndiye wa kuabudiwa, hakuna kitu kingine. Ibada zote zinafanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni huyu Allah. Wa bil walidaini ihsana. Hii aya imewekwa mahali ambapo kwamba maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha ikiwa si wa kuabudiwa si yeye, basi kuna mzazi wa kuabudiwa, lakini ibada ni ya Mungu tu peke yake. Mwenyezi Mungu asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amepitisha wa kuabudiwa ni yeye peke yake Allah. Wa bilwalidaini, na wazazi wako wawili uwafanyie mazuri, uwafanyie ihsan wazazi wako wawili, baba na mama. Sasa Mwenyezi Mungu ametaja ibada kwamba wa kuabudiwa ni yeye, kisha na wazazi wawili wafanye ihsan. Wazazi hutoabudu, lakini utafanya ihsan. Mwenyezi Mungu si ihsani, unamwabudu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu amejitaja yeye, kisha akataja na wazazi. Ni kama Mwenyezi Mungu anajaribu kutueleza ya kwamba ikiwa kuna mwingine wa kuabudiwa basi ni mzazi wako, lakini hakuna kuabudiwa, ni Mungu tu. Lau kungetokea ama kutakuwa na uzaidi wa kuabudiwa mwingine baada ya Allah, basi ni babako na mamako. Hii ndio message ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaotueleza. Imma yablughanna indaka alkibar, hawa wazazi wako ambao kwamba umeambiwa uwafanyie ihsan. Ikiwa wewe kijana, mimi na wewe, ikiwa utakutana katika maisha yako na babako na mamako, ahaduhuma, kilahuma au ahaduhuma, Ima babako peke yake au mamako peke yake au wote wawili wako hai. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa instruction zake. Ibada tunayojua ya kuswali swala tano ni ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, lakini kwenye ihsan sasa zisikiza hiyo ihsan, wa bil walidaini ihsana, wazazi wako unawafanyia ihsan. Ihsan ni kitu gani? Yasikize Mwenyezi Mungu sana kwamba ihsan ni kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, ikiwa mamako peke yake uko naye, baba amefariki. Ikiwa babako peke yake uko naye, mamako amefariki, au wote wawili uko nao wako hai, fala taqul lahuma uffin, usijaribu hata mara moja kumwambia mamako kilima cha uffin. Mpaka tarehe ya leo Waswahili au Wazungu Wafaransa, hakuna mtu anayeweza kutafsiri kilima cha uff. Waswahili katika kujitahidi kwao wanasema ni kumwambia mzazi wako, kumwambia a, yani ankutuma basi ile kusema ile a pia. Sasa uffin ni chini ya a, ile kumaka kwako kusema a kwa mzazi wako pia hiyo ni kubwa zaidi, hakuna chini ya ufun. Sasa mzazi wako usimpigie kitulu cha a, wala tanharhuma, na yule mzazi wako usimkemee. Baba wanisumbua, baba siku zote maneno ni hayo hayo, mama siku zote waingia ukitoka. Usimkemee mamako au babako, usimkemee au usiwakemee wote wawili. Kumkemea ni kumwambia mtu maneno, yale maneno yawe ni ya kweli, niwe ni ya urongo, lakini umwambie mtu asiridhike. Sasa yule babako, hata kama babako yuwakwambia maneno yale yale, kweli wewe uko na haki, lakini usimkemee babako kabisa, wala mamako usimkemee kabisa, wala tan. Hiyo ndio ihsan. Baada ya Mwenyezi Mungu kisha kuna baba na mama. Pengine baba na mama hukuwaona, una guardian, wale waliokulea, una mjombako, una jirani ambaye kwamba alikutukua baada ya mamako amefariki akakulea, huyo ni mama huyo. Unaye ammi yako, huyo ni babako huyo. Unaye anti yako, huyo ndio anti yako ambaye kwamba ni mamako sasa huyo. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu asema ukizungumza nao ujue unazungumza na nani. Ni kama Mwenyezi Mungu akwambia ikiwa wazungumza na Mwenyezi Mungu, sasa anayefuata una heshima kwa Mwenyezi Mungu, sasa anayefuata mwingine wa kuzungumzia kwa heshima ni babako na mamako. Twende kwenye aya nyingine. Wawasaina linsana biwalidayhi, Mwenyezi Mungu asema tukamuhusia huyu binadamu amfanyie mamake na babake mazuri. Mamake mwenyewe ni yule hamalathu, ni yule ambaye kwamba amemlea, amembeba kwenye tumbo lake, wahnan ala wahn, kwa dhiki zote, miezi 9, miezi 7, yule aliyotoka kwa miezi 6, lakini ile dhiki mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anasema huyu si audha, huyu si mshairi anayezungumza maneno wahnan ala wahn, kwa dhiki yule mama amekubeba wewe kwa dhiki. Leo mama ajisikia usingizi haupati, mara mama akila chakula anachokula champeleka mbio, hawezi kula. Mama kama yule mwisho ende kale udongo, vitu visolika kwa ajili yako wewe, uko ndani ya tumbo. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia wawasaina linsana biwalidayhi, amekuhusia Mwenyezi Mungu akwambia mfanyie mzazi wako mambo mazuri, tena mamako zaidi. Sasa katika aya hii sasa amemtaja mama. Yule mama anakubeba kwa dhiki zake zote, akajitolea tabu anaoipata.
Kufunga hawezi kufunga saumu kwa sababu si nyingine, sababu ni yako wewe. Kisha Mwenyezi Mungu asema wafisaluhu fi amaini, na yule mama baada ya kushatoka tumboni akakunyonyesha, breastfeeding kwa miaka 2 mama anakunyonyesha. Kisha Mwenyezi Mungu sasa akwambia fanya hili ihsani kwa mamako ni hii, anishkurli waliwalidayka ilayya almasir. Mwenyezi Mungu asema lazima umshukuru Allah, kisha ni lazima baada ya kumshukuru Allah unamshukuru mamako. Hii aya inamzungumzia mama peke yake, kwa sababu haki yule sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, katika baba na mama ni nani wa kumjenga zaidi? Wa kwanza, unao shilingi 100, baba ameachana na mamako, mama yuko mji mwingine, baba yuko mji mwingine, pesa ulionayo ni kidogo, wa kwanza umpe nani? Mwenyezi Mungu akamwambia mpe mama. Sahaba akamuuliza Mtume, kisha nimpe nani? Mtume akamwambia mpe tena mama. Sahaba akamuuliza tena Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimpe nani? Akamwambia tena mpe mama, mara ya tatu. Kisha mara nne ukishakupata ndo mpe babako. Lakini mama, mama, mama. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia anishkurli, wewe usijifanye waswali sana, usijifanye wafunga sana, usijifanye, lakini ikiwa humshukuru mamako wewe, hizo zote zitakwenda habaan manthura. Leo nakuhakikishia, usijidanganye kwenye ibada zako zote, ikiwa humshukuru mamako, zote zitakwenda peupe hizo. Ukisoma kurasa zako siku ya Kiyama utaziona zote hazifai, kwa sababu ya one mistake, kosa moja la kutomshukuru mamako. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu hahitaji shukrani yako ikiwa huwezi kumshukuru mamako. Mwenyezi Mungu zile ibada zake zina rules, si kwamba utakuja tu swali wewe. Kuna kutawadha kwanza, kisha kuna kujitwahirisha kwanza, na kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza. Mamako, relation yako na mamako iko namna gani? Ikiwa relation nzuri yako na wazazi wako, basi kwa Mwenyezi Mungu ndio itakuwa the easiest, itakuwa ni rahisi sana kuwa nzuri. Lakini ikiwa kuna matatizo baina yako na mamako, baina yako na babako, hapo wewe kwanza tafuta njia namna gani utaisuluhisha. Hizi aya mbili zinanipeleka moja kwa moja